Taiwan ipo katika mpango wa majaribio ya kupata uhuru huku ikipata msaada mkubwa kutoka nchini Marekani. Lakini majaribio haya ya Taiwan kutaka uhuru kwa kusaidiwa na Marekani bila shaka yatasababisha mwisho wa kusikitisha, Chen Binghu, msemaji wa ofisi ya masuala ya Taiwan ya baraza la jimbo la China, alisema Jumatano. Hata hivyo, rais wa sasa wa Taiwan yupo katika mpango wa kuhakikisha kwamba nchi hiyo inakuwa nchi huru na inatambulika kimataifa. Mkuu wa Taiwan, Rais Lai Ching-te, alipongeza seneta wa Marekani Mark Rubio mara mbili katika shabaha yake ya kuongeza vikwazo kwa Beijing, lakini pia juu ya kuteuliwa kwake kuwa waziri wa mambo ya nje katika utawala wa rais mteule Donald Trump. Lai pia alimshukuru Rubio kwa msaada wake kwa Taiwan, lakini pia wakati ambapo Taiwan inahitaji msaada zaidi katika kuhakikisha inakuwa huru, lakini pia juu ya kile kilichotajwa na China kwamba eneo hilo ni mali ya Uchina. Ni wazi hili litaongeza mvutano baina ya Taiwan yenyewe pamoja na China, lakini kutokana na kile kinachotajwa kwamba Marekani ndio ambayo imetoa kipaumbele katika usaidizi wa kuhakikishia Taiwan inakuwa taifa ambalo linatambulika kimataifa, licha ya Marekani kutoitambua Taiwan kama taifa, lakini hili litaleta mvutano zaidi kati ya serikali ya Marekani pamoja na utawala wa nchi ya Uchina. Yeyote anayeshikilia wadhifa wowote katika utawala mpya wa Marekani hatabadilisha hadhi ya Taiwan kama sehemu ya China. Katika majaribio yake ya kupata uhuru kwa usaidizi wa Marekani, serikali ya Lai Ching-te hakika itafikia mwisho wa kusikitisha na kuwa mwathiriwa. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Uchina ambayo imeeleza kwamba Taiwan isithubutu kutaka uhuru kwani eneo hilo ni mali ya Uchina. Taiwan imetawaliwa kwa uhuru kutoka kwa China bara tangu mwaka 1949 ambapo Beijing inakichukulia kisiwa hicho kama eneo la mkoa wake, wakati Taiwan, eneo lenye serikali yake inayochaguliwa, inashikilia kuwa ni nchi inayojitawala ingawa imeacha kutangaza uhuru wake. Beijing inapinga mawasiliano yoyote rasmi ya kigeni na Taipei na inachukulia mamlaka ya China juu ya kisiwa hicho kama jambo lisilopingika. Rais wa sasa wa Uchina Bwana Xi Jinping, wakati anatawazwa upya kuwa katibu mkuu wa chama cha kikomunisti cha Uchina, lakini akiwa kama rais kwa mara nyingine tena mwaka 2022 alidai kuwa wakati kisiwa hicho cha Taiwan kikitaka kujitenga, yeye binafsi atatumia nguvu au diplomasia kuhakikisha eneo hilo linarudi katika mamlaka za Uchina. Hata hivyo, kutokana na tangazo hili lakini pia na wasiwasi juu ya kutafuta kwa uhuru wa Taiwan, China imeendesha operesheni maalum za kijeshi, lakini hata katika kipindi cha siku zijazo, China inadaiwa kwamba pengine itaanzisha operesheni kubwa zaidi ya kijeshi. Operesheni ya kwanza ilianza baada ya kuingia kwa Nancy Pelosi ambaye mwaka 2022 ambaye alikuwa ni spika wa bunge la Congress la nchini Marekani, jambo ambalo lilishitua China na kuona kwamba kisiwa hicho sasa tayari kimeshaonyesha kwamba kinataka kuwa taifa linalojitegemea na taifa ambalo linataka kutambuliwa. Lakini hili kwa upande wa China imeona haliwezekani na hivyo kuamua kuchukua majeshi yake ya ardhini, ya angani pamoja na majini kuzunguka kisiwa hicho na kusababisha taharuki kubwa. Hata ujio wa rais mpya Bwana Lai Ching-te aliwahi kutoa taarifa kwamba kama ni utawala basi China ndio ilipaswa kutawaliwa na kisiwa hicho cha Taiwan, kwani historia inaelezwa kwamba watawala katika eneo hilo walikuwa ndio watawala wa Uchina, jambo ambalo lilimkasirisha Bwana Xi Jinping na kuamuru tena majeshi yake kufanya operesheni maalum katika kuleta tishio la kuweza kushambulia katika kisiwa hicho. Hata hivyo, China imelaani juu ya Marekani kuendelea kupeleka silaha za mauzo nchini Taiwan, na wachambuzi wa mambo wanasema kwamba pengine Marekani inakiunga mkono kisiwa hicho kutokana na kupata faida katika masuala ya uuzaji wa silaha na bidhaa zingine ambazo zinafika kisiwani humo. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio yanayotokea katika kisiwa cha Taiwan. Kisiwa hicho ambacho bado hakijafahamika kama taifa, bado kipo katika mpango wa kutaka kifahamike na kuwa huru kama taifa, lakini China imeweka kikwazo kikubwa ikiamini kwamba eneo hilo ni eneo lake na linapaswa kuwa katika mamlaka yake kama sehemu za mikoa ya Uchina. Basi endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.